Tumepangiwa na Mungu. Siku ya leo, kabla hatujaanza, basi na tupate ombi. Wana wako wako tayari sana kukusikiza Baba, nena pamoja nao katika jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Nashukuru sana. Sijui kwa nambari ndogo ambayo tunayo, kama una maono makubwa. Leo hii tunasoma kuhusu nabii mkuu zaidi, kama vile ambavyo msomaji amesoma. Fungu kuu lilikuwa linatoka kitabu cha Luka 7 mstari wa 28.
Luka 7, 9.
Yesu mwenyewe ana confess, anasema kwa wote waliozaliwa na wanawake hakuna mkuu kuliko Yohana, lakini tutakapoingia mbinguni yule ambaye atakuwa ni mdogo sana atakuwa mkuu kuliko nani? Yohana. Just paraphrasing, I'm not quoting. Ni kwa sababu Yohana alikuwa na tabia fulani fulani ambazo tutaziona siku ya leo, ndio maana akaitwa mkuu kuliko wote. Na pengine kwa sababu tunasoma kuhusu huyu nabii, sijui kama ushachukua muda wako ukafikiria nabii na kazi yake. Wakati mmoja kiongozi mmoja kule Marekani alikuwa anaitwa Martin Luther King akasema, nina ndoto. Watu wakashangaa, nina ndoto. Wakati ule ulikuwa wakati ambapo watu weusi na watu weupe waligawanyika zaidi kwa sababu ya rangi. Kule Marekani watu weusi walionekana kwamba ni inferior, ni wadogo kuliko watu weupe. Na hivi Martin Luther akasema kwamba nina ndoto kwamba wakati mmoja hata nchi hii ya Marekani itatawalwa na mtu mweusi. Leo hii tunavyozungumza mwaka 2023, mmojawapo wa marais ambao wameshapita na wameshakuwa katika nchi ya Marekani aliitwa Barack Obama. Asili yake ni hapa Kenya. Babake alikuwa Mkenya, mamake alikuwa Marekani. Damu ya mtu mweusi alikuwa nayo na alitawala nchi ya Marekani kwa miaka 8 yapata. Sijui kama wewe una ndoto. Pengine ni share na nyinyi ndoto yangu ambayo ninayo, sababu ninajua hii rekodi itaenda miaka na miaka, pengine itaonekana na generations kadhaa baada yangu. Sijui kutokana na jengo hili, pengine mwenye kamera anaweza kuzungusha tu ili pengine wale ambao wanatutazama waone. Ni kanisa dogo tu, lakini sijui kama wewe ushaota ndoto ukaona kanisa hili miaka kadhaa baadaye itakuwa kanisa aina gani. Mimi nina ndoto kwamba kanisa hili litakuwa kubwa na ukubwa wake utatoshana hivi kwa upana na urefu zitatoshana futi 70 kwa 70,
Amen.
na tutapanda ghorofa 7 juu.
Amen.
Wakati mmoja tutakuwa tunapanda kwenye stairs, na kila stair ambayo tutakuwa tunaipanda ili kupanda kwa ghorofa moja na nyingine, tutakuwa tunapanda 7 upande mmoja na 7 upande mwingine. Tutakuwa na lift ambayo pengine kwa yule ambaye atakuwa na changamoto za kimwili atakuwa anaingizwa hapo na wheelchair yake ama na kongojo wake na kupandishwa hata kufikia floor ya juu zaidi, na ili kupata huduma ambazo tutakuwa tunaziofa. Hatutakuwa tu na kanisa, tutakuwa na center of influence. Je, unataka kujua parking lot itakuwa inakaaje? Kwenye hii ndoto, parking lot ya gari 700.
Amen.
700. Ukiingia kwenye hall moja, pengine kwa kila floor itakuwa na capacity ya watu 490 wakiwa wamekaa bila kujifinyilia sana. Wamekaa tu freely, watu 490. Nimetoa hiyo nambari kutoka kwa 70 mara ngapi? 7. Na Ndoto hii haimalizii hapo. Kwenye floor ya juu kabisa kutakuwa na helicopter pad.
Amen.
Itakuwa helipad, pahali ambapo helicopter inaweza kuja inatua na kisha kupaa, kwa sababu ninajua kuna washiriki ambao wengi tu watakuwa wanakuja na helicopter yao. Hivyo pilot akisha land, huyo naye anatoka, wanakuwa na center ya communication. Mmoja akitoka, mwingine naye mkubwa anakuja na land, naye anaondoka, na mwingine anakuja, yeye naye anashuka, anaingia na anatulia pamoja nasi. Sijui wewe kama ushapatana na unabii. Unabii wakati ambapo unapeanwa unakaa kama ni ndoto, kana kwamba haiwezekani, kana kwamba hiyo ni kubwa sana. Lakini unabii unapotolewa waweza kuonekana kama ni crazy, lakini baada ya miaka kadhaa fruition ya hilo jambo likiwako, kila mtu anashangazwa, ala, kumbe ilikuwa ni hivi. Wacha niwape mifano michache tu ya unabii ambao ushatolewa na ukaonekana kana kwamba hauwezekani. Kwanza nitatoa unabii ambao ulitolewa na malaika kwa mtu alikuwa anaitwa Manoa. Kaambiwa kupitia kwa uzao wako ama kupitia kwa mtoto ambaye atazaliwa na mke wako. Mke wake alikuwa ni tasa. Tena alikuwa ameenda miaka kadhaa bila mtoto. Kwa hivyo ilionekana kana kwamba hili ni jambo ambalo haliwezekani. Manoa akaambiwa huyu ndiye atakayeokoa Israeli, na ndio kweli. Kutokana na Manoa ndipo tunampata yule mtu ambaye alikuwa ni hodari, mwenye nguvu zaidi ulimwenguni. Jina lake aliitwa nani? Samsoni. Ilikaa kana kwamba ni ndoto. Miaka baadaye ikaenda, Samsoni akawa ndiye mtu mwenye nguvu zaidi ambaye ameshawaishi katika ardhi hii. Baadaye unabii ukatolewa kwamba watu Israeli wataenda uhamishoni miaka 70. Watu wakaona kana kwamba Yeremia anaota ndoto. Ilikuwa hivyo? Ndio. Niwape mfano mwingine. Yusufu, kijana mdogo wa mwisho kabisa kule chini, akifuatwa na Benjamin akifuatia baada yake. Anasema anaona kwamba ndoto, katika ndoto yake nyota zinamuinamia na jua na mwezi. Watu wakajua maana ya hiyo ndoto na wakashangaa, huyu kijana mdogo tutamuinamia. Miaka mingi baadaye ilifanyika ama haikufanyika? Ilifanyika. Ndoto, unabii. Na leo tunamwangalia nabii mkuu ambaye ameshawahi kuwako duniani. Huyu nabii hakufanya muujiza hata mmoja, lakini hata Yesu mwenyewe anakiri kwamba huyu ndiye nabii mkuu zaidi ambaye ameshawahi ishi wapi? Duniani. Ndoto, unabii. Fungua nami Luka 7 mstari wa 28. Tuipitie hiyo polepole, kisha tutapitia tuone ilikuwa kuwaje mpaka tukawa na huyu nabii Yohana Mbatizaji. Luka 7:28 kwa kimombo, kwa sababu ya wale ambao wanaandika kwa kimombo, Luke chapter 7 verse 28. Luke chapter 7 verse 28. Nami nawaambia katika wale waliozaliwa na wanawake hakuna aliye mkuu kuliko nani? Yohana. Lakini aliye mdogo katika ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko yeye. Maneno ya nani huyo? Ni ya Yesu. Vizuri, ni maneno ya Yesu. Na maneno haya ya Yesu anayapeana wakati ambapo Yohana yuko taabani. Pengine tuulizane, ilikuwa kuwaje mpaka Yohana akawako? Yohana ni kati ya watoto wachache sana ambao walishapatiano kwamba watazaliwa na ikafanyika kwamba wakazaliwa. Je, unaweza kuwataja wengine ambao unabii ulitolewa atazaliwa na kweli akazaliwa? Mmoja alikuwa ni nani?
Yesu, vizuri. Yesu unabii wake ulipeanwa kwamba angezaliwa. Je, alizaliwa? Na jina lake pia likapeanwa. Aliitwa nani? Yesu. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa, akaitwa Yesu. Mwingine ambaye alipeanwa kwamba atazaliwa na akazaliwa alikuwa anaitwa Isaka. Je, ilifanyika kwamba Isaka akazaliwa? Ndiyo. Unabii ulitolewa na miaka mingi baadaye ukatimia. Mtu mwingine ambaye alisemekana atazaliwa ni Samsoni. Je, Samsoni alizaliwa? Ndiyo. Ndiyo, Samsoni alizaliwa. Na hawa wote waliozaliwa walikuwa ni, kwa kimombo, acha nitumie neno la kimombo, type, ni mfano wa Yesu. Hawakuwa ni Yesu mwenyewe, lakini walikuwa ni mfano wa nani? Wa Yesu. Kama vile tunavyosema Yusufu alikuwa ni mfano wa Yesu, Danieli alikuwa ni mfano wa Yesu. Walionyesha tabia ya uungu ndani yao. Na vivyo hivyo na hawa watoto wa ahadi ambao tumewataja, nao walionyesha tabia ya kiungu. Na niwape surprise, wote walikuwa ni wavulana. Sijui kwa nini ikawaje kwamba wote waliozaliwa walikuwa wavulana. Nilikuwa ninaipitia Biblia yangu nikapata kabla ya Yohana kuna wanawake 7 waliokuwa tasa, na Mungu akasema kutoka kwako nitafungua, nitaleta mtu ambaye atakuwa ni hero. Na ikawa ni hivyo, watu majemedari wakazaliwa. Hana alimzaa nani? Samueli. Kweli? Na Samueli akawa ni mtu mkubwa. Rachel alimzaa Yusufu. Yusufu naye akawa ni mtu mkubwa. Haya, Manoa, mke wake Manoa, naye akamzaa nani? Samsoni. Samsoni naye akawa mtu mkubwa. Nani mwingine? Yesu, nabii yule ambaye alishaishi hapa duniani, mkuu zaidi. Isaka, kuzaliwa kwa Isaka na Ibrahimu, naye Sara akaambiwa utazaa mwana Isaka. Na hivyo hao watu wote ilikuwa kwamba wakasemekana watazaa watoto wakuu. Na huyu pia tunaona naye unabii unatolewa. Unabii huu ulikuwa umetolewa miaka mingi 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 sana kabla ya Yohana kuzaliwa. Ikasemekana kwamba atazaliwa na atakuwa na tabia hii na hii na hii. Unabii huo tunaweza kuupata wapi? Isaya 40 fungu la 3. Isaya chapter 40 verse 3. Hapo ndipo unabii wa kuzaliwa kwa nani? Yohana Mbatizaji ulipeanwa. Isaya 40, Isaya 40. Isaya 40 fungu la 3. Pengine naam.
Kiswahili inasema hivi: Sikiliza, sauti ya mtu aliye
Aliaye.
sorry, sikiza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana.
Sikilizeni, ni sauti ya Mungu sauti ya mtu aliaye nyikani. Itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Anapeana hii illusion ama hili fumbo analolipeana ni fumbo lilikuwa ni jambo la kawaida katika nchi ya ama nchi za kitambo. Mfalme pahali alikuwa anapita, najua barabara zilikuwa hazina, hakukuwa na matingatinga kama wakati huu kwamba yanaweza kutengeneza barabara zikanyooka. Hivi walitumia mikono kufanya kazi hii, na ili mfalme awe na pahali pazuri pa kupita, mambo mawili yalifanyika. Aidha, mfalme angebebwa mikononi, angebebwa tu, watumishi wamshike kama sita hivi, watatu upande mmoja, wengine watatu, wamuinue, wamwekelee begani na kisha wamtembeze. Sawa? Na hivyo hangesikia misukasuko ya ardhi. Au njia ya pili, kama ilikuwa ni safari ndefu, alikuwa anapita kwa farasi, na akiwa juu ya farasi, kumbuka magurudumu ya wakati ule yalikuwa yametengenezwa kwa mbao na kwa chuma na kwa madini tofauti.
Na hivi hilo gurudumu hawakuwa wameweza kutengeneza shock absorbers ambazo zingeweza kuingia kwenye mashimo. Na hivi kuna wale ambao walipita kabla yake, walikuwa wanatumwa, mtu anatumwa na watumishi kadhaa, wale pahali ambapo pameinuka wanachimba, wanazika mashimo ambayo yameingia ndani, na hivyo kufanya barabara inanyooka. Hivyo naye akija na farasi hatasikia hiyo misukasuko. Na hivi hii ndiyo ambayo Isaya anapeana. Nani alikuwa atangulie mbele ya Bwana? Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe. Mungu hapa tukizungumzia kuhusu Mungu ni ujio wa nani? Wa Yesu mara ya ngapi? Ya kwanza na mara pia ya pili.
Ya pili.
Kabla ya siku kuu ya Bwana. Alafu the great and awful day. Hiyo bado haijafika. Kwa hivyo hii prophecy it's a double prophecy, ama ni unabii unaokata kuwili. Kwanza ni unabii unaokata mara ya kwanza ya kuja kwa Yesu. Yesu alikuja kama mtoto na akazaliwa. Nani aliyemwandalia njia wakati huo? Yohana Mbatizaji. Kweli? Na pia application yake ya pili ni kabla ya ujio wake wa pili, ambapo kutakuwa na kulia na kusaga meno. Hiyo ni double prophecy ambayo inapeanwa hapa. Yule aliyekuwa akiangaziwa ni Yohana Mbatizaji, na katika mara ya pili itakuwa ni wale watakaomwandalia Bwana njia, 144,000. Pengine hilo ni somo la siku nyingine. The Elijah message. Wewe pamoja nami tunajua hadithi ya Luka, jinsi ambavyo Luka anavyoelezea kuzaliwa kwa Yohana. Pengine tuende hapo Luka 1:10, fungu la 5, kuzaliwa kwa Yohana Mbatizaji. Luka 1 fungu la 5. Luke chapter 1 verse 5. Sijui kama kunaye na
Kwa Kiswahili inasema hivi: Zamani za Herode.
Zamani za Herode. Huyu ni Herode yupi? Herode huyu anayeitwa, pengine umesikia mara nyingi, utasikia watu wanasema Herode aliyemsulubisha Yesu. Tena unasikia Herode mwingine alikuwa wakati wa Yesu kuzaliwa, unashangaa. Tena Luka anasema alikufa, tena alimsulubisha, tena ikawaje kwamba huyu huyu ndiye wakati wa mitume. Herode huyu anayezungumziwa hapo tunamuita Herode mkuu, Herod the Great. Wakati wa huu ambao wanazungumza, yeye ndiye aliyekuwa anatawala Israeli yote, ilikuwa ni maskani yake. Huyu ndiye aliyeishi na kutaka kumuua Yesu. Huyu ndiye aliyeishi na alitengeneza hekalu ambalo Yesu alisema hakuna jiwe litadumu juu ya jiwe lingine. Huyu ndiye Herode aliyejenga hilo hekalu. Baada yake kufa, ndio Herode wengine wakatokea hapa, wale vijana wake wanne wakagawana ufalme wake, kukawa na Herode Filipo, Herode Antipas na Herode wengine wawili ambao waligawana, na kila mmoja akawa na territory yake tofauti. Chini yao Pilato, Mapilato wakawa, na ikawa hivyo hivyo hao maherode. Neno Herode likawa ni jina la familia, linapita from title moja kuingia kwa huyo mwingine, huyo mwingine naye anachukua naye kwa mwingine. Hivyo huyu anayezungumziwa ni Herode mkuu, Herod the Great. Endelea.
Zamani za Herode mfalme wa Wayahudi, palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zakaria,
Jina la huyu kuhani alikuwa anaitwa nani? Zakaria. Endelea.
wa zamu ya Abiya, na mkewe alikuwa mmojawapo wa uzao wa Haruni, jina lake Elisabeti.
Aha, kwa hivyo hao wote walikuwa wametoka katika kabila, walikuwa Israeli ndio, lakini kutoka kwa kabila la Lawi. Walikuwa wanahudumu katika hekalu. Hekalu ambalo nani alikuwa amejenga, tumesema hapo mbele?
Herod the Great.
Herode.
Sawa? Herode ndiye alikuwa amejenga hili hekalu. Aha, kisha nini kikafanyika? Wote wawili.
Na wote wawili walikuwa wenye haki mbele za Mungu, wakiendelea katika amri zote za Bwana na maagizo yake bila lawama.
Endelea fungu la 7.
Nao walikuwa hawana mtoto, maana Elisabeti alikuwa tasa, na wote wawili ni wazee sana.
Na wote wawili ni wazee sana. Endelea.
Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu za zamu yake mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Endelea. Ili kufukiza uvumba. Fikisha hapo kwanza. Turudi katika darasa la ubatizo. Katika darasa la ubatizo tulijifunza kwamba hekalu lilikuwa na sehemu tatu. Kuna pahali patakatifu, kulikuwa na sehemu ya nje, the courtyard. Alafu kulikuwa na patakatifu, alafu kulikuwa na patakatifu pa patakatifu. Pengine niwakumbushe tu darasa la ubatizo tulipokuwa tukisoma. Hapa palipokuwa pakifukizwa uvumba, palikuwa ni wapi? Ni sehemu ya nje kabisa, ama ni patakatifu, ama ni patakatifu pa patakatifu? Vizuri, pahali patakatifu. Kwa sababu pahali patakatifu mno palikuwa na nini? Na pazia, vizuri, na ndani yake kulikuwa kunafaa kuwe na sanduku ambalo lilibeba sheria ngapi? 10. Hivyo huko hilo chumba hicho chumba cha mwisho kabisa, patakatifu pa patakatifu, paliingiwa mara moja kwa mwaka. Lakini hapa Zakaria anapofanya ni hapa patakatifu, pahali palikuwa panafukizwa uvumba. Ni nini kingine kilikuwa kwenye hili chumba ama hiki chumba? Kulikuwa pia na pahali ambapo kuna candlesticks, the 7 candlesticks. Sawa? Kulikuwa na the table of showbread ambazo zilikuwa zinaekelewa mikate ngapi? 12, mikate 12. Na kilikuwa ni chumba tu kizuri, na katikati yake kulikuwa kumewekwa pahali pa kufukizia uvumba na palikuwa pametengenezwa kwa dhahabu. Sasa hapa anafanya kazi yake ya kawaida, kazi yake ya kila siku. Ilikuwa ni wakati wake wa kufanya kazi hii ya ukuhani. Hivyo kama kuhani kawaida, anaingia, anatoa viatu, anajipanguza kwa maji yaliyokuwa hapo nje kwa bakuli, na kisha anaingia ndani. Alipokuwa akifanya kazi, nini kikafanyika?
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje ya kufukizia uvumba. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yohana.
Si ataitwa, utamuita. Wewe babake utamuita nani? Yohana. Pengine tutaangalia maana ya maneno haya ama majina haya. Neno Zakaria lilimaanisha Jehovah is renowned, Yehova anajulikana. Neno Elizabeth lilimaanisha oath of God, kiapo cha Mungu. Aha, na Yohana naye ilimaanisha nini? Neno Yohana lilimaanisha Jehovah has been gracious, yaani Yehova amekuwa ni mkarimu. Aha. Kisha baada ya malaika kupatana naye akamwambia nini? Hayo maneno, endelea.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana.
Ehe. Ehe.
Hata kunywa divai wala kileo.
Hata kunywa divai wala kileo. Haya ni mambo ambayo anaambiwa ni lazima huyu mtoto atafanya.
Naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Mhm. Mhm.
Na wengi katika Waisraeli
Mhm.
atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Ehe.
Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto na kuwatilia wasiwasi akili za wale wenye haki na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Mhm. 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 Ili kuandaa. Si tuliona kuna unabii ulikuwa umetolewa na Isaya kwamba kunaye atakayeandaa njia ya Bwana. Hapa malaika anasema vivyo hivyo, kutakuwa naye atakayeandaa. Ehe, endelea.
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hilo?
Ehe. Mhm.
Maana mimi ni mzee na mke wangu ni mkongwe na siku ni nyingi.
Hapa sasa anaanza mashaka, itakuwaje na siku ni nyingi, mimi ni mzee, mke wangu ni mzee. Endelea.
Malaika akamjibu akamwambia, mimi ni Gabriel
Sababu ya mashaka, mimi ni Gabriel.
nisimamaye mbele za Mungu, nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema.
Ehe. Ehe. Mhm.
Na tazama, utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile mpaka siku ile yatakapotukia hayo, kwa sababu
Mhm. Utakuwa bubu. Eh. Oh. Ehe.
huku yasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
Kwa sababu huku yasadiki maneno yangu. Na hivyo hivyo ndivyo kulivyoenda. Alipotoka hapo, baada ya mazungumzo hayo na malaika, kila mtu anangoja. Alipotoka, mdomo na fyata, hawezi kuzungumza. Anaonyesha tu kwa matendo. Na hivyo
Na wale watu walikuwa wakimngojea Zakaria wakastaajabia kukawia kwake mle hekaluni. Alipotoka hali hawezi kusema na wao, walitambua ya kuwa ameona maono ndani ya hekalu, naye aliendelea kuashiria akakaa bubu. Ikawa siku za huduma yake zilipokuwa zimetimia, akaenda nyumbani kwake. Hata baada ya siku zile mkewe Elisabeti alichukua mimba, akatoa miezi 5 akisema, hivi ndivyo alivyonitenda Bwana.
Mhm. Akajifungia, akajificha. Sijui kwa King James inaweka hivyo. Akajificha miezi 5.
King James inasema, and after those days his wife Elizabeth conceived and hid herself 5 months, saying,
Hid herself 5 months saying,
Thou hast the Lord dealt with me in the days wherein he looked on me to take away my reproach among men.
So hapa Elizabeth anafurahi na hata anachukua wakati wa kujificha. Si ati anajificha kwa sababu kitu kibaya kimefanyika ama kwa sababu ya aibu. Wakati mwingine watu ambao ni wanajulikana sana, wanatambulika sana, si pia nao hujificha? Kwa nini? Kwa sababu ya paparazzi. Kila mtu anataka kujua ilikuwaje. Mwanamke wa miaka 60, kila mtu atatengeneza kwa lugha ya Kikuyu gesha jamaa. Atatengeneza jambo ambalo hataweza kulizuia. Kwa hivyo kwa sababu ya watu wengi sana na maneno ya watu na nini, si kwamba yuko anaogopa, ni kwa sababu ya hii furaha ambayo atafanya hata dunia ambayo ameikanyaga kwanza itulie, kila mtu angalie Elizabeth amepata mtoto, na hivyo kila mtu anangoja na kila mtu anasikia, lakini amejificha. Halafu baadaye Yohana anazaliwa miezi 6, katika umbali wa miezi 6. Gabrieli pia huyo huyo anatumwa kwa nani? Mariamu. Naye Mariamu sababu hajapata na jambo kama hili, Anaambiwa na wewe nenda kwa Elizabeth. Elizabeth alikuwa ni wa kabila la Yuda. Elizabeth alikuwa wa kabila la Lawi. Lakini Maria alikuwa wa kabila la Yuda. Lakini kulikuwa na uhusiano hapo katikati, kwa sababu malaika anasema kuna mahusiano kati ya Maria, lakini hadithi husema kwamba kulikuwa haya mahusiano hayakuwa ya kidamu, pengine yalikuwa ya jinsi ya ndoa. Labda ndugu yake Maria alikuwa ameoa upande ule mwingine wa Lawi, na ama upande wa Lawi walikuwa ameoa upande wa Yuda, pengine kulikuwa na jambo. Kwa hivyo hapa tunapoona ni watu wa ukoo ama ni watu ambao wana uhusiano fulani. Pengine alikuwa ni auntie ama pengine alikuwa ni cousin, hatujui, hatujaambiwa kabisa. Na hivi huyu mtoto anapozaliwa wanaulizana ataitwa nani? Ataitwa tumuite hivi, tumuite hivi. Lakini analetewa tablet ya wakati huo. Tablet ya wakati huo, sababu kuna tablet aina mbili. Tablet ya wakati huo ilikuwa imetengenezwa kwa matope. Tablet ya wakati huu inatengenezwa kwa nini? Kwa glass, inatumia glass na imetengenezwa kwa kiteknolojia, teknolojia ya kisasa. Wakati huo walikuwa na tablet ya wakati huo, wakamletea, akaandika jina lake John, na kumaliza tu kuandika, mdomo ukafunguka na akazungumza. Na hapo anafuatia wimbo mzuri sana, ninaweza kuita shairi, shairi zuri sana la kumtukuza Mungu. Na baada ya hapo Zakaria pia naye anakuwa nabii, anatabiri sasa kuja kwa nani? Kwa Yesu. Unabii, nabii mkuu zaidi. Hilo ndilo tunalolisoma siku ya leo. Alizaliwa, akalelewa. Nilikuwa nikitazama kwenye nikifanya chunguzi zangu, nikapata kwamba yule katika maisha ya kisasa mwanamke ambaye amepata mimba akiwa mzee sana wa kisasa, katika maisha ya leo hii, niliona jina lake, alikuwa anaitwa Evarmati Mangayamma, ni wa upande wa India. Alipata mtoto akiwa na miaka 74. Hiyo ni maisha ya kisasa, eh? Technological world, in the modern world. Miaka 74 katika njia ya kisayansi, na akapata mimba, akasaidiwa, akazaa kwa njia ya operesheni na akapata mtoto. Imeandikwa kwenye Guinness World Record, miaka 78. Na yule mwanamke ambaye ameshapata mtoto kwa njia ya kawaida pasina kutumia njia za kisayansi za kisasa, alikuwa anaitwa Don, acha nione jina lake, Don Brook. Alikuwa na miaka 59. Yeye aliolewa akiwa amechelewa, na hivyo miaka 59, kwa mfano labda alikuwa na miaka 57, 58. Yeye kwa mawazo yake anafikiria wakati wangu ushapita. Yeye aliishi tu akaolewa baadaye. Na miaka 59 mawazo yake anamwambia siwezi. Wakati mmoja anashangaa tumbo linafura, anafikiria kwamba pengine ana ugonjwa fulani. Anaenda kumwangalia daktari, anamwambia daktari, nina uvimbe kwenye tumbo, ninashangaa ni nini kinaendelea. Daktari anamwambia nina habari nzuri. Kwa daktari ni habari nzuri, lakini kwa huyu mama anashangaa, daktari unaniambia nini? Miaka 59, imebaki moja nifike miaka 60, alafu unaniambia nimepata mtoto. Inaonekana kana kwamba si jambo la kawaida. Hii ni kulingana na Guinness World Record, lakini kulingana na Biblia tunajua yule ambaye ashapata mtoto akiwa na miaka mingi zaidi alikuwa na miaka ngapi? 90. Jina lake Sara. Na akamlea huyu mtoto hata akafika miaka ile ya uzeeni. Akamuona akiwa mtu mzima mtoto huyo. Alilea mtoto wake na akamwacha akiwa mtu mzima, mtu ambaye yuko tayari kuoa.
Kuoa, ndio. Na hivyo Mungu tunaona ni Mungu wa miujiza mingi. Lakini turudi kwa Yohana. Yohana tumeona kwamba maisha yake yanaanza hapo, analelewa. Hatujui mwito wake aliukubali lini, lakini jambo tunalolijua ni kwamba tangia akiwa tumboni mamake, tangia akiwa tumboni mwa mamake alikuwa na Roho Mtakatifu. Oh. Kwa hiyo kuna uwezekano hata watoto wakawa na Roho Mtakatifu. Oh, okay. Hata akiwa tumboni, Biblia inasema vizuri, hakuitwa jina fulani, aliitwa mtoto. Sijui kisasa watu wanao sukumia agenda kama vile kuavya mimba, abortion. Wanasema huyo si mtoto ambaye yuko hapo ndani, lakini Biblia imemuita nani? Mtoto, ni mtoto. Na hivi dunia ya leo inaenda ikichafuka, sijui pengine miaka ijayo itakuwaje. Leo ikiwa ni mwaka 2023, miaka ijayo sijui kama ideas ambazo tunazo sasa zinachafua mawazo namna hii, itakuwaje na miaka ingine ambayo inakuja. Na hivi Yohana anazaliwa na anakuwa, tabia zake kutoka akiwa mtoto, kwanza asinywe kileo. Sio ilikuwa ni jambo moja aliambiwa. Kwa hiyo kutoka akiwa mtoto mpaka kulelewa kwake na kuwa mtu mzima, alikuwa awe Mnazarayo, Nazarite. Alright? Na hivi tabia ya Wanazarayo ilikuwa kwamba wao hawakunyoa nywele, nywele zao hazikufaa kunyolewa. Na waliishi kwa maisha mazuri, straight. Na hivi Mnazarayo hakukubali kunywa kileo chochote, na aliishi maisha ya utakatifu, utaua, hata wakati wake Unazarayo utakapoisha. Kulikuwa na njia mbili, kuna watoto walizaliwa Wanazarayo na kuna wale ambao walijifanya Wanazarayo, na hivyo wakachukua hiyo lifestyle na wakaishi. Kuna watu walijitoa labda mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu kumserve Mungu, baada ya hapo anarudi maisha ya kawaida. Lakini Yohana Mbatizaji yake ilikuwa maisha yake yote hata kifo. Kama vile tu Samsoni, yake haikuwa tu ni wakati fulani, yake ilikuwa ni mpaka kifo. Na hivyo tunaona Yohana anaitwa mkuu. Aliitwa mkuu kwa sababu ngapi? Hapo ndipo nitakapokomea. Pengine kwa wakati wa jioni tutafanya maelezo zaidi ya maisha ya Yohana na jinsi alivyoishi, kile ambacho alikula, vile ambavyo alifanya mambo yake. Pengine hapo tu ndipo nitamalizia. Nitauliza kwa nini Yohana aliitwa Yohana mkuu, ama alisemekana yeye ndiye mkuu kuliko wote. Kwanza, yeye alitabiriwa kuja kwake. Si tumeona utabiri wa Yohana? Jambo la pili, alikuwa aliona kufanyika ama kutendeka. Aliona kabisa ujio wa Yesu. Unabii ukitimia machoni pa watu, aliona yeye mwenyewe. Hivyo tunaweza kumhesabu kwamba ni nabii mkuu. Anaona unabii wake akiutoa na ukija kufanyika. Kwa sababu ya tatu, aliona ama alitazama kwa mara yake, alitazama kwa macho yake unabii, si unabii tu, aliona Mwokozi kwa maisha yake kabla ya kufa kwake, na hivyo tunaweza kumuita mkuu. Jambo la nne, aliwavuta watu wengi zaidi Israeli mzima. Kukawa na pengine kwa kimombo tunaweza sema revival and reformation kubwa sana ambayo ilifanyika Israeli wakati wa Yohana Mbatizaji. Ukisoma hata vitabu vya historia kutoka isipokuwa ambavyo viko kwenye Biblia, nje ya Biblia, vitabu vya historia, alikuwa ni mtu halisi, nyama na damu, ambaye alionekana. Na jambo la tano pengine ni kwamba yeye tu Yeye Yohana aliitwa mkuu kwa sababu alishikanisha upande mmoja wa Biblia mpaka upande mwingine wa Biblia. Tunasema alishikanisha Agano la Kale na Agano lipi? Jipya. Yeye ndiye aliyeshikanisha upande huo. Baada ya miaka 400 kukosa nabii yeyote Israeli, Yohana akajitokeza. Mungu na atubariki. Sijui kama wewe kuna unabii ambao unajua, na huu unabii sijui kama unauchimbia chimbia kama Zakaria kwamba utimike katika macho yako. Ana aliomba na akamuona Mwokozi. Simeoni vivyo hivyo aliomba na akamuona Mwokozi. Wewe sijui kama unaomba kwa sababu ya unabii mwingi ambao umepeanwa hapa. Ukiwa tayari, Mungu atakupea na nafasi ya kujionea kwa macho yako mambo yanapofanyika. Bwana wetu atubariki sana.
Amen.
Na tunapo yatafakari haya maneno, tuimbe wimbo nambari 51. Yesu peke yake ndiye ambaye tunamtazamia, na anapoingia moyoni mwako umkubali na ukubali neno lake. Korista, karibuni.